Mimi nikiona wengine wao naona tuwasamehe, kwa sababu kwa maoni yangu makosa si yao. Wengi wao hawajawahi kutembea mguu tupu, wengi wao hawajawahi kulala njaa. Kwa hivyo yale yanamhusu mwananchi mdogo hawaelewi. Kwa hivyo makosa si yao, tuwasamehe, lakini pia tuwaeleze, kwa sababu hamutuelewi, tafadhali muwache sisi tujipange jameni. Nyinyi hamuwezi kutupanga kwa sababu hamutuelewi. Ala, ndio tunawaambia wakati wanapanga muungano wa ukabila, sisi tunapanga umoja ya Wakenya. Wakati wanapanga kubadilisha katiba, sisi tunapanga kubadilisha uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi, mwenye kazi atapata, mwenye hana kazi atapata kazi, mwenye hana biashara atapata uwezo wa kufanya biashara, na hivyo ndivyo Kenya itabadilika. Nataka niwaulize watu wa Kilifi, wanatuambia ya kwamba ukabila ndio shida, sisi tunawaambia hapana, uchumi ndio shida. Wanasema eti tubadilishe katiba, tunawaambia hapana, tubadilishe uchumi. Hawa wamama wanataka kufanya biashara, waweke pesa kwa mfuko, hawana shida na ukabila, hawana shida na katiba. Nyinyi mko na shida na katiba? Mko na shida wa watu wa jamii hii ama jamii ile? Shida ni gani? Shida ni gani? Si ni uchumi? Tukitengeneza uchumi, kila mtu afanye kazi ama afanye biashara, kuna mtu atamuuliza mwenzake chochote? Hivyo ndivyo tunasema tutabadilisha Kenya.